Mara baada ya kumaliza mchezo wa kwanza wa kundi ambao ulikuwa ni kundi B kati ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambapo wao walikaribisha timu ya taifa ya Burkina Faso na kupata ushindi mnono wa mabao 2-0. Kumbuka magoli ambayo yalifungwa na Abdul Hamisi Suleiman Sopu katika kipindi cha kwanza alifunga bao la kwanza, kipindi cha pili Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior akafunga bao la pili na kufanya ushindi mnono kwelikweli katika kundi B na kufanya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuwa vinara wa kundi hilo mara baada ya kupata ushindi wa mchezo huo. Lakini baadaye tulikuja kushuhudia mchezo mwingine kati ya Madagascar dhidi ya Maurtania. Ikumbukwe hao walimaliza kwa sare tasa ya bila kufungana na kufanya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars waweze kuendelea kuwa vinara wa kundi hilo. Sasa tutakwenda kushuhudia mtanange mwingine, mtanange unaoweza kufuata katika kundi hili, ambapo moja kwa moja timu ya taifa Tanzania Taifa Stars watakwenda kuikaribisha timu ya taifa ya Maurtania. Moja kwa moja kumbukwe timu ya taifa Tanzania Taifa Stars inahitaji kuendelea kujihakikishia ushindi ili kuhakikisha kwamba wataweza kufanya vizuri na kusogea mbele. Kumbukwe moja kwa moja mchezo huu ni katika kundi hili, kundi B, ambapo na timu kama vile Tanzania, Madagascar, Maurtania, Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini pia bila kusahau na timu ya taifa ya Burkina Faso. Kumbukwe Tanzania Taifa Stars wao wana alama 3 mara baada ya kucheza mchezo mmoja.